Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwa channel yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yote yanayoendelea kuripotiwa huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Letu ni kukuletea yote yanayotamba kwenye ardhi ya Kongo. Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6, mchana, jioni. Letu ni kukujuza yote yanayoendelea kutangazwa moja kwa moja bila kuponda muda. Acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia hapa mjini Uvira, Sud Kivu, ambapo Byamungu, General Byamungu wa AFC ameweza kutembelea raia katika kartie tofauti na kuwatangazia mengi kadhaa. Mpaka wa Burundi na Kongo sehemu ya Uvira Kavimvira umefungwa. Mapambano yanaendelea Haut Plateau, Fizi, Mwenga, Uvira, sana sana Uvira. Kwa sasa saa hizi ambazo tunazoongea, ndege ya aina ya Sukhoi imeweza kushambulia kundi la Twirwaneho huku Minembwe, Mikenge. Hayo na mengine mengine ambayo tumekuandalia ndiyo tunakuletea kwa urefu. Habari zetu acha tuzianzie hapa mjini Uvira. Mjini Uvira mnamo jana tarehe 11 mwezi wa Disemba mwaka wa 2025. Byamungu ameweza kutembelea raia katika kartie tofauti hapa mjini Uvira na kuwatangazia kwamba wawe na utulivu na wajihisi kuwa na usalama. Amesema kwamba jeshi la AFC halina ubaya na raia yeyote ama askari wa FARDC yeyote atakayejiunga naye nao wataweza kumpokea. Aendelea kusema ya kwamba raia waanze kufanya biashara zao kama kawaida, wale ambao walikuwa wamejificha wafichuke, na akiitoa mwito wake kwa wazalendo na jeshi la FARDC kukuja kujiunga na chama cha Revolutionnaire kulingana na yeye General Byamungu Bernard. Habari zingine ambazo kutoka hapo Uvira, ameendelea kuambia raia wajipange ili waanze kufanya biashara zao mkiwemo usafi na mambo mengine kadhaa. Atoa mwito kwa raia wote kuwa na umoja na kupigana vita ya ukabila. Amesema ya kwamba hawataruhusu kila mtu yeyote ambaye atakuja na ukabila ama akiwa na fikira za ukabila na matengano na mafarakano. Habari ambazo zilikuwa zinasema ya kwamba jeshi la M23 limeukamata mji wa Mboko, hiyo ni uongo mtupu kulingana na habari tulizo tumeongea na watu ambao wako huko Mboko, lakini habari za ukweli ni kwamba kundi hili la M23 bado hawajawasili hapa mjini Mboko. Habari zingine ni kwamba boda ama mpaka unayounganisha nchi ya Burundi na Uvira imeweza kufungwa. Upande mmoja uko na jeshi la AFC ndio wanalinda ama kucontrol hapo kwa duane, na nchi ya Burundi imefunga mpaka ambao unaunganisha nchi hizi zote mbili. Ikumbukwe ya kwamba Burundi imefunga mpaka wake na Kongo, pia imefunga mpaka wake na Rwanda. Kwa sasa imebaki na mpaka wa jeshi wa serikali ama wa nchi ya Tanzania, hili ambalo ni tatizo kubwa kwa raia wa Burundi ambao hawatapata vile watafanya biashara ama maisha yao ya kila siku, na nchi ya Rwanda pia ya Kongo imeingia. Hii imeweza kuleta tatizo kubwa na maswali mengi kwa raia wa nchi ya Burundi, lakini pia nchi za Rwanda na mji wa Uvira kiupekee nao pia ni shida kubwa kuwa nchi ya Burundi imeweza kufunga mpaka hii.
Haut Plateau, tukielekea huku katika tarafa la Fizi kwanza. Katika tarafa la Fizi maeneo, katika tarafa la Mwenga maeneo ya Mikenge, habari tunazo ni kwamba leo hii tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka wa 2025 mnamo saa 3 na dakika 45 ndege ya aina ya Sukhoi imeweza kushambulia kundi la Twirwaneho linalopatikana maeneo ya Mikenge, kama ilivyothibitishwa na msemaji wa kijeshi wa kundi wa chama cha MRDP Twirwaneho, Kanali Rugabo Fideli ameweza kutangaza kwamba ndege hii ni kweli imeweza kukuja na kushambulia maeneo yao hapa Mikenge, na aendelea kuelezea kwamba ndege hii ya aina ya Sukhoi imekuja baada ya ndege zingine tatu za aina ya drone zilikuwa zimelala zikizunguka katika anga la Mikenge, Minembwe, Rugezi na maeneo mengine kadhaa huko. Amethibitisha kwamba ndege hii mnamo saa 3 za leo hii asubuhi imeweza kushambulia eneo la Mikenge, lakini hajatangaza kilicho ama vitu ambavyo vilivyoathirika kulingana na bomu hizo ambazo zimerushwa na ndege hii. Habari zinasema ya kwamba ndege hii ya aina ya drone imeweza kurusha bomu tatu, lakini Kanali Rugabo Fideli hajatangaza chochote ama yeyote aliyeuawa na shambulizi hili. Kwa hivyo tutaendelea kufuatilia kinachoendelea hapa Haut Plateau, sana sana huku Mwenga, Fizi na Bijombo. Habari zingine kulingana na msemaji wa MRDP Twirwaneho Rugabo pia amethibitisha mashambulizi ya jana tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka wa 2025 yaliyofanyika katika teritwari ya Uvira grupema Bijombo, ambapo athibitisha kwamba jeshi lao wameweza kuyateka maeneo kadhaa mkiwemo Kagogo, Muramvya na mengine kadhaa huko katika grupema Bijombo teritwari ya Uvira. Lakini huyu Kanare amesisitiza akisema kwamba kuna jeshi la taifa FARDC wazalendo ambao wamejiunga na kundi lao la MRDP Twirwaneho. Ameendelea kutoa mwito wake akisema kwamba wengine wote wanajeshi wa FARDC Twirwaneho hata Gumino ambao wanahudumu pamoja ama wanafanya operation pamoja wakiwa pamoja na jeshi la Burundi. Aendelea kutoa mwito akisema kwamba wote wanaongojea kwa hamu ili waweze kuwapokea, waweze kujenga nchi pamoja. Aendelea kusema ya kwamba Kongo haitakuwa ya kabila moja, bali kabila zote wanastahili kukaa na kuishi kwa amani na kwa umoja kama ilivyokuwa hata mbeleni. Sina la ziada kwa sasa. Hapa ndipo tumekomea habari ambazo tulikuwa tumekuandalia leo, lakini tukikuomba usiende mbali, kaa karibu nasi. Sisi tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6, mchana, jioni, na tutarudi na habari zingine moto moto. Kwa hivyo lako ni rahisi kukaa nasi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii, ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Unaweza jiuliza wewe ukiwa ni mgeni wala mwenyeji, lakini bado hujajisajili. Kujisajili ama kujiandikisha, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele. Ukibonyeza button hilo la alama la kengele, utakuwa na uwezo wa kupata notification wakati wowote tunapotoa taarifa. Asante sana.